Hebu mpigie Habart sasa hivi, mwambie umeenda kupima ujielewe, kwa ujielewe umeenda kupima umejikuta una ujauzito. Alafu tumsikie Habart anafaa kuwa mume au anakana. Suzi, una mpenzi?
Ndiyo.
Mmoja.
Ndiyo.
Ila kuchiti inatokeaga.
Sijawahi.
Ni Mungu. Sawa, mpenzi wako anaitwa nani? Mtaje pale.
Mpenzi wangu anaitwa
Nani? Nani? Tuambie.
Mpenzi wangu anaitwa Habart.
Habart anasoma hapo?
Anasoma hapa.
Hebu mpigie Habart sasa hivi, mwambie umeenda kupima ujielewe, kwa ujielewe umeenda kupima umejikuta una ujauzito. Alafu tumsikie Habart anafaa kuwa mume au anakana.
Habi, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Nimetoka hospitali saizi nimepima, sijielewi, yaani naona kabisa nina mimba.
Umepima lini?
Leo.
Sawa, ni jambo la heri pia.
Sasa jambo la hili tunafanyaje?
Umepima ni muda gani?
Si mwezi mmoja.
Ah, sasa cha kufanya.
Eh.
Tuanze kuambia watu taratibu, yaani unakuwa kama uwaambii kama unawaambia taratibu.
Tuanze kuambia.
Hata sisi sababu kaanza kujipanga na sisi wenyewe. Au unaona?
Ah, sasa mimi kwa kusikiliza wewe.
Au unaonaje kwa upande wako? Ni sawa tuikae nayo kwa sababu ni baraka.
Hela sasa. Vipi kuhusu hela? Si unajua mimba inahitaji gharama.
Ndio mnatafuta mama, kila siku hela zipo tu.
Mimi nilikuwa na wazo jingine hapa kama vile ningeitoa.
Anataka utende dhambi. Tenda dhambi ya kwanza kuongeza dhambi ya pili.
Nataka niitoe.
Eh?
Nilikuwa nawaza tuitoe.
Sio jambo zuri. Hata tumeshindwa kujihendo wenyewe. Basi hata tukae nayo kwa sababu huwezi jua huko mbele itakuwaje.
Haya, sawa, asante.
Usiogope hata, jambo la kawaida. Ni bahati mbaya au ulikusudia?
Hapana, sivyo imetokea.
Ah, ni bahati mbaya, sio mbaya, tutaishi nayo, tatoboa.
Ah, sawa, asante baby.
Haya, baadaye ngoja basi nasikilizia kipindi after tutakuja kuongea vizuri.
Ah, sawa.
Ila sasa usiwe na stress, tunajua tena mara nyingi wanawake leo kuna kama na stress.
Ah, sawa.
Tuko pamoja, kuwa na amani tu. Tutakuja kuongea vizuri zaidi, tuanze kuweka mipango yetu, tuanzishe familia yetu pengine. Unajua sasa hivi tushakuwa wakubwa tayari.
Ah, sawa.
Ah, we. Jamani, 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 mwangalie yule dada vizuri. Mpenzi wake anampenda. Haki ya Mungu, nyinyi msipoana. Mwanafunzi mwaka ngapi yupo anasoma?
Mwaka wa pili.
Yuko mwaka wa pili lakini sana akili kubwa.